Mtoro TV.
Na kuna wengine wamefukuzwa nyumba za kupanga sababu mpangaji mwenzake hampendi. Wengine madalali wanasalitiana wao kwa wao. Madalali, yule ndio umemkabidhi kazi ya nyumba, yule afai yule, kipepeo yule, kwenye ua lolote anatua yule. Kwa hiyo inatokea sasa mtu mwenye nyumba anapeleka dili kwa mtu mwingine. Sasa haya yote ndugu zangu yatatukumba. Tuswali, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika ya sala inamkataza mswaliji kutokana na mambo machafu, zinaa, zinaa, zinaa. Wallahi mimi nawashangaa wanamume, nawashangaa wanamume wenzangu. Una mke, una mke, kwa nini unachepuka? Huyu mwanamke naye ana mume, kwa nini unachepuka? Ndiyo maana katika watu watakaofufuliwa siku ya Kiyama watakuwa wanatoa harufu ya kunuka ni watu ambao waliokuwa wazinifu. Watafufuliwa wazinifu siku ya Kiyama, tupu zao zinatoka usaha na damu, ni ambao watakaokuwa wananuka sana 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 sana. Watu wawili siku ya Kiyama watakuwa wanatoa harufu mbaya mno. Wa kwanza wazinifu watafufuliwa, sehemu za siri zimeoza, zinatoka damu, na anafufuliwa ana dem aliyedata naye, anafufuliwa ana bebi, sawa. Huyu naye anafufuliwa ana shorts. Uyaamini haya? Qur'ani inasema wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid, wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid, atafufuliwa kila mtu. Wajaat nafsun ni nakira na kullun ni harfu al-istighraq yufidu al-umuma, yani kila mtu nafs, nafs nakira. Watakuja majini, watakuja wanadamu, watakuja watu wenye vyeo, tutakuja mashekhe, tutakuja maimamu, sawa, watakuja watu wa kamati, watakuja watu wa taasisi, watakuja watu wenye vyeo, watu wenye umashuhuri. Wallahi siku ya Kiyama hutoboi mwanangu. Alafu wakati huo ardhi inasema yauma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Ardhi inasema hawa walidata katika gesti fulani. Anafuliwa mwanamume ana tupu za kike zinamning'inia hapa kama vile mishikaki. Du, hey. Mwanamke anafufuliwa ana USB za wanaume zinaning'inia namna hii kama vile power bank. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Kila mzinifu anayenisikia alisikia hili. Ndio maana siku zote huwa naomba Mungu ajalie hawa ndugu zangu katika iman. Takadu tamayaz, moto unakaribia kuchanika, minal ghaidh, kutokana na hasira ya hawa watu. Kullama ulqiya fiha faujun, kila linapoingizwa kundi la watu wa motoni. Sikiliza Qur'ani inavyosema, saalahum khazanatuha, yule mlinzi wa motoni atawauliza alam yatikum nadhirun, jamani mbona mnaingia motoni? Kwani hawajaja waonyaji? Mashekhe hawakuja? Mitume vipi? Masahaba, matabii, maustadhi wa madrasa, jamani hawakusema? Mashekhe kwenye mitandao, kwenye redio, kwenye TV, eh? Hamkuwasikia jamani? Hamkusikia Kishki TV, Radio Iman, TV Iman, Radio Quran, eh? Radio Kheri, hamkusikia jamani? Radio Nuru Tanga huko, Radio Qiblatain Iringa, Radio Hidayah Kigoma, hamjasikia? Na redio nyingine hamjasikia mashekhe wanakataza? Malaika anauliza alam yatikum nadhirun saalahum khazanatuha. Qurtubi akasema ala jihati tawbikh wa taqri, watakuwa wanauliza katika njia kama vile watu wa Kigoma tunasema kuwasusubika. Unajua kumsusubika mtu, kumsuta. Jamani, nimemkuta anasusubikwa. Sawa, likulli qaumin lugha, kila watu wana lugha yao. Sawa, lugha fulani wewe unaona kwenu sio hiyo, lakini ukienda kwa rafiki yangu kule kwa Jamali Kitutia huko kwa Makonde, saalahum Takri watakwambia ni nini? Watakwambia takri ni nini? Alam yatikum nadhirun? Qurtubi akasema ai rasulu fi dunya yundhirkum hadha alyawma hatta tahdharu. Je, hamjafikiwa na mtume wa Mungu katika dunia ili akuonyeni, akutahadharisheni na hii siku? Watu wa motoni watasema qalu, watajibu bala bala. Kwa nini? Bimaana naam, bimaana naam. Sawa. Qad jaana nadhirun, yani qad jaana nadhiru andharana wa khawafana, alituonya na akatukhofisha. Fakadhabna, tukawaambia waongo. Wa qulna ma nazzala Allahu min shay, Mungu hakuteremsha chochote. Ala alsinatikum fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay. Ndipo pale Sheikh ambia huyu sheikh naye amezidi bana, mawaidha makali makali, kila kitu anasema, anakataza haram haram, sijui kapewa mzigo huyu, sijui kapewa mzigo. Mwisho inafika pale shekhe unaangalia tu namna hii. Lakini mtume anatuambiaje mashekhe? Mtume anasema ma min qaumin yu'malu fihim bil ma'asi thumma yaqdiruna ala an yughayyiru thumma lam yughayyiru illa yushik an ya'ummahum Allahu bi'iqabin minhu. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, ikiwa watu pamefanyika maasi pahala na wakawa wana uwezo wa kuyakemea, hawakuyakemea, wakakaa kimya, basi Mwenyezi Mungu atateremsha adhabu, atateremsha adhabu. Hali inakuwa ni katika hali hiyo. Sasa wanasema fakadhabna, tuliwaambia waongo. Wa qulna ma nazzala Allahu min shay, ay ala alsinatikum, ay ma nazzala Allahu ala alsinatikum min shay, Mungu hakuleta, hakuteremsha chochote kupitia nyinyi. In antum ya ma'shara rusul, si lolote nyinyi mitume, illa fi dhalalin kabir, mpo katika upotevu mkubwa. I'tarafu bitakdhibi rusul thumma i'tarafu bijahlihim faqalu wa hum fi nnar, walikiri kuwapinga mitume na wakakiri upumbavu wao, kisha wakaenda kukiri wakiwa motoni. Ni kweli mitume walikuja. Sasa kama mitume walipingwa, mitume waliambiwa nyie waongo, mimi nitaambiwa nani? Shekhe Ubwabwa, si ndio? Shekhe Mpunga, eh? Shehe wa kufoka foka, utaambiwa namna hiyo. Mtume Musa alayhi salam, hadithun sahih, Mtume Musa ilitangazwa katika mji wa Misri kupitia serikali ya Firaun na kamati ya watu wa Firaun aliyoiandaa kumfuatilia Musa, wakatangaza kwamba Firaun nani, kwamba Musa anabusha. Mtume wa Mungu ni adar. Ipo hadithi, ipo hadithi. Mtu anaweza kusema hiyo hadithi haiwezekani. Usikatae kitu kabla ya kupitia, sawa. Wakasema Musa anabusha, mpaka siku Mungu alipokuja kufichua kwamba hana busha. Ilikuwa ni matusi tu, lakini kuna watu walimchukia Musa. Sijui mnanielewa vizuri. Kuna watu walimchukia Musa alayhi salam, akaambiwa anabusha. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliambiwa ni abtar, inna shani'aka huwal abtar, hana kizazi, si ndio? Mtume alikuwa na watoto ngapi? 7. Hivi mtu ambaye ni mgumba anaweza akapata watoto? Akutoka naye. Kwa hiyo mtume alitafutiwa sababu, alitukanwa majnun, chizi, kahin, kohani, sahir, mchawi, sawa, mpaka akaambiwa kama una njaa sema. Sasa kama mtume aliambiwa yote hayo, amesingiziwa, mimi nitaambiwaje? Unaweza ukashtuka siku moja, demu wake Rusaganya huyo. Unaweza ukaambiwa namna hiyo. Wallahi. Yaani mimi ukisema namna hiyo, wala mimi nakauka tu. Kwa sababu siku zote unaposemewa kitu kibaya, kuna principle moja katika kukabiliana nalo. Watu wa lugha, wataalamu wa ilmu nafsi wanasema atajahulu sadaqatun jariya ala qalili ladab, kupotezea watu mabwege Ni sadaka inayoendelea kwa watu wasiokuwa na adabu. Sasa Mtume aliambiwa majnun, hakuja juu. Mtume Musa aliambiwa kwamba anabusha, hakukasirika. Sasa kama mitume walitukanwa, walisingiziwa, mimi na wewe tutakuwaje? Unaambiwa sheikh achukua mzigo kwa mama huko. Siku moja nafika pala Kariakoo, anasema Sheikh, tulikuwa tunabishana hapa, tulikuwa tunaangalia video yako hapo kwamba haya maneno unazungumza wewe, mama mama, nchi tu nchi. Sheikh, tuko hapa tunabishana, hujachukua mzigo? Nikaulizwa mzigo gani? Ah, mzigo tu, maokoto. Nikaambia hata ibilisi ni shahidi. Nikiwapia kwa jina la Mungu hamwezi kuamini, kwa sababu hapa mpo ibilisi yupo. Kwa hiyo ninaapa kwa jina la Mungu wenu nyinyi, hata ibilisi shahidi anajua, lakini ukweli ninasema. Sema ah, basi shehe ndio hivyo hivyo, lakini bado hatujakuelewa vizuri. Yaani ndivyo hivyo mashekhe tulivyo, sawa, ndivyo tulivyo. Na siku zote niwaambie kitu inachekesha, siku zote unawashwa na boksa lako ulilovaa, ndilo linalokuwasha boksa lako. Boksa ya mtu mwingine haiwezi kukuwasha kwa sababu hujaivaa. Boksa lako ndio linajua siri ya ndani. Kwa hiyo ndio maana unaweza kumkuta mtu anajipiga vidole chwa chu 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 chu, anajikuna boksa hilo. Siku zote unawashwa na boksa lako. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala, subhanallah, Allah anasema qalu bala qad jaana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay. Halafu wao wenyewe wanakiri sasa, waqalu, watakiri watu wa motoni, lau kunna nasma'u, kama tungelikuwa tunayasikia na kuyazingatia maneno ya mitume na ya wanachuoni, au naaqilu, na kuyapa mazingatio, ma kunna fi ashabi sair, tusingekuwa katika watu wa motoni. Fa'tarafu bidhambihim, fa'tarafu bidhambihim, watakiri watu wa motoni, bidhambihim, ba'u sababia au ba'u mulabasa, watakiri watu wa motoni kwa sababu ya madhambi waliyoyafanya. Fasuhqan li ashabi sa'ir fabu'dan lahum min rahmatillah. Qurtubi akasema wametengwa mbali na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fasuhqan, qala Sa'id ibn Jubair wa Abu Salih, huwa wadi fi jahannam yuqalu lahu sahqu. Suhqan ni jangwa, uwanja mkubwa ipo motoni. Wameandaliwa hao watu walikuwa wakiwapinga mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala, qala Ibn Abbas, akaitafsiri au naaqilu. Qala Ibn Abbas, law kunna nasma'u alhuda au naaqiluhu, au law kunna nasma'u samaa man ya'i wa yufakkiru, au naqilu aqla man yumayyizu wa yanzur. Kama tungelikuwa tunasikia muongozo huu, ama tungelikuwa tunauzingatia, au tunasikia usikivu kwa mtu ambaye anasikia na kuzingatia, tungekuwa na akili. Kwa hiyo hapa jamani, sikilizeni, Qurtubi akasema hivi, wadalla hadha ala anna alkafira lam yu'ta min alaqli shay'a. Hii inathibitisha kwamba kafiri hana akili. Kwa ina maana mtu atakayeingia motoni unajua hana akili. Lau kunna nasma'u au naqil, si ana akili mwenyewe, tungelikuwa tunayasikia haya na kuyazingatia. Kwa ina maana watu wa motoni hawana akili. Haya ni maneno ya Imam Qurtubi rahimahullah. Abu Sa'id al-Khudri anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laqad nadima al-fajiru yawm al-qiyama, hakika atajuta mtu mwovu siku ya Kiyama. Qalu law kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi as-sa'ir fa'tarafu bidhanbihim, watakiri watu wa motoni wao wenyewe. Allah, aya mwisho, Allah anasema innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaib lahum maghfiratun wa ajrun kabir, hakika ya wale ambao wanaomhofia Mola wao bilghaibi, pasina kumuona. Tunaambiwa Allah yupo, lakini tunaamini yupo Na wallahi tutakufa tunamwamini kwamba Allah yupo. Allah akasema lahum maghfiratun, hawa malipo yao ni maghfira, wa ajrun kabir, na malipo makubwa.
Hii ni Mtoro TV.